Wa kwanza, kwa sababu mimi ni mtu wa kiroho, mkakati wa kwanza kwenye mambo yote ni kuomba. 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 Hapa unaomba nini? Ninaomba Mungu anipe uwezo. Ninaomba Mungu aweke shauku. Ninaomba Mungu aweke kiu. Ninaomba Mungu anipe kuto kuchokea njiani. Ninaomba niweze kusoma vitabu 24. Unaona, hata kwenye maombi haja zako zinaanza kujulikana. Kwa kadiri ambavyo ukiweka lengo na mkakati ukawa ni kuomba, unajua kutokea kwenye ile karatasi yako ya mpango, kwa sababu baada ya kuandika malengo yote ya maeneo 6 na malengo yote na mikakati na muda wa utekelezaji, hiyo document ndio inaitwa mpango. Hiyo document ndio inaitwa mpango wako. Sasa utagundua hata namna ya kupata prayer items ni kuja kwenye malengo yako, eneo la mkakati. Utagundua mkakati wako wa maombi utakuwa unaomba hilo jambo. Utagundua umepata prayer items. Kila mwezi una jambo la kuombea. Mungu niwezeshe mwezi huu nisome vitabu viwili nivimalize. Ninaomba neema yako inisaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu anibidishe. Unaona umepata vitu vya kuomba. Saa nyingine huwa ninawaambia watu namna hii. Tukiingia kwenye maombi, kwa mfano tukasema uko huru kuomba, omba kile ambacho tamanio la moyo wako. Alafu unaona watu wanafanya mumbling tu hivi hivi, ba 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 ba, alafu anachoka. Ukimwangalia unamhurumia, lakini ananitumia ujumbe, hana malengo kwenye maisha yake. Mimi ukisema hivi, haya kila mtu afungue kinywa chake aanze kumwambia Mungu tamanio, oh, kabla hujamaliza nisha bust kwenye maombi. Kwa nini? I have so much. Nina vingi vya kuomba mpendwa, na vingi vya kuomba. Mkakati wako wa kwanza uwe ni kuomba. Mkakati wa pili hapa kwa matumizi haya inaweza ikawa ni kuainisha. Unajua hicho Kiswahili? Kuainisha, kuidentify. Kuainisha. Kuainisha vitabu kwa majina. Kwa majina. Utaanza kutafuta nahitaji vitabu gani? Na unajua namna gani utaainisha kulingana na mahitaji yako. Labda unahitaji eneo la kiuchumi, eneo la nini. Utaenda utaanza kutafuta, utauliza watu, unaainisha vitabu mpaka unakuja na vitabu 24. Unakuja na vitabu 24. Unakuja na vitabu 24. Unapata vitabu 24 ambavyo utavisoma. Huu ni mkakati. Mkakati mwingine ambao utanisaidia kufikia hili lengo, unafikiri ni mkakati gani? Kubainisha muda. Kubainisha muda. Muda mahususi wa kusoma. Au kuweka ratiba. Hii kubainisha muda ni sawa sana kuweka ratiba. Unaweka ratiba kwamba mimi sasa nitakuwa nasoma kuanzia saa 12 alfajiri au wengine mnaita asubuhi, alfajiri mpaka saa 1 asubuhi. Huo muda wangu nimeutenga kwa ajili ya kusoma. Ni muda ambao naweza nisishike simu, ni muda ambao naweza nika switch off simu, ni muda ambao ninasoma saa 1 ninasoma. Nikifanya hivi siku zote ndani ya mwezi, nitagundua nimesoma vitabu viwili ndani ya mwezi, na nitakuwa nimeongeza nini? Kumbuka huu ni ustawi binafsi, uwezo wangu utakuwa umeongezeka. Labda mwezi huu nasoma kitabu cha maombi na cha fedha, kwa nitasoma cha maombi, eneo langu la maombi litaongezeka, eneo langu la fedha litaongezeka. Na unajua nini? Mbingu zitaniamini na viwekezo, na mbingu zitadeposit kwangu. Na kuna mikakati mingine unaweza ukaweka. Kumbuka mikakati ni namna gani, vitu gani nikifanya vitakamilisha lengo. Vitu gani nikifanya vitakamilisha lengo. Muda wa utekelezaji, hii ni kila mwezi, labda lini nitekeleze hii ya kuainisha, unasema huu muda wa utekelezaji, muda wa utekelezaji wa mikakati, na generally pia ni muda wa utekelezaji wa lengo lote. Huo ni mfano wa pili nimekupatia kwenye eneo la ustawi binafsi. Naamini inakufaa sana. Wacha nikupe mfano mwingine. Usinichoke kwa sababu hata mimi sijakuchoka. Ninakupenda kiasi cha kutaka kuwekeza muda tena na tena mpaka nihakikishe umeelewa. Mfano mwingine.